Yusuf Abdi akiwa ameambatana na Abu Shuraim, akiwa naye ndugu Sheikh wetu kigogo wetu wa kutoka kule Nairobi, Sheikh Badru Jaafar, pia tukiwa naye na wengineo. Tutawaona Dr. Abid, tutamwona Sheikh Juma Amir, tutaonana na Sheikh Rishad. Yote haya ikiwa ni katika ule mfumo ambao kwamba tumesema ni kuboresha taasisi ya ndoa. Sasa kwa haraka haraka ningependa tu kuwapa zile housekeeping rules.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Niko na MC wetu Bilal, labda haswa kongamano la leo unaloliendesha ni kuhusu mambo gani?
Marriage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah leo kongamano la leo, lengo, shabaha na madhumuni ni kuboresha hizi ndoa zetu ambazo kwamba sometimes sisi huwa hatuzitilii maanani, kwa sababu tunafanya tu kuoa, hatujui haki za wanawake, hatujui haki za wanaume, hatujui haki hata zile za usra pia hatuzielewi vizuri. So lengo na shabaha ni kujalia topics zile ambazo kwamba zimechaguliwa, ukiziona we mwenyewe. Ya kwanza kama Sheikh Yusuf amemaliza sasa hivi, yake ya kwanza ilikuwa ni kuboresha umma ama ni kuboresha hii umma wetu katika 21st century, malezi, yani malezi katika 21st century. Sasa ukiangalia tena spika wa pili ambaye anayeingia anatuzungumzia majanga yale ya majanga ambayo ya feminism, kisha kuna LGBTQ, alafu kuna hii janga la western culture ambalo limetudhibiti, na kesho inshallah na Juma Amir pia atakuja kueleza yale mengine yote ambayo kwamba yanaotufaidi katika umma wetu na unaotakikana yenye yale ambayo ni mazito ambayo hatuyaelewi vizuri. Kwa hivyo tunawahimiza watu insha Allah, mlioko mbali tafadhali njooni karibu mpate kufaidika na hizi topics. Tumewekewa hizi topics hususan kwa sababu umma wetu unakuwa umepata changamoto nyingi. Tunakuwa tunaoa kama alivyosema jana Sheikh Rishad katika mimbar ya Mewa, kuwa mimbar ya Misikiti Musa, kuwa tunaoa 600 tunawachana 500. Sasa hapo ni gap kubwa sana na ni shida. So kwa haya mengi umekuwekea exclusive information, vipi utamlea mtoto wako, vipi utatafuta mke mzuri, vipi utatafuta mama mzuri, vipi utaangalia usra nzuri, relatives wale ambao wanakuwa ama hata mujtama utaambatana nao vipi. Kwa haya machache insha Allah tunawaomba muwe ni wenye kufika insha Allah. Allah Allah, muwe ni wenye kufika. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.